Nimeanza kuwaombea dua washinde na Madagascar. Nimeanza kujisikia tu ungwana kwamba washinde ili nusu fainali waje hapa Benjamin Mkapa. Alafu wanaoyazungumza huko wayazungumze karibu tukiwa tunaonana. Unajua ubouncer wa mbali nao una shida yake. Waje wazungumzie karibu hapa. Tuwaonyeshe Watanzania tukitaka tukutoe kwenye mashindano na kutoaje. Sisi hawatasusia eti kwamba hatutaingia uwanjani, sisi tutakuja kujaa. Alafu tutaangalia anacheza na nani. Ndio atasikia kelele zetu siku hiyo. Sasa tupeni mpira, ataona siku hiyo sisi tunamshangilia nani. Kwa hiyo wasijisahaulishe hili jambo. Na lingine kuhusu wao, na kiukweli ndugu yangu nimeshambuliwa sana Kenya. Juzi nimekaa hapa nimeongea, baada ya hapa mitandaoni wamenipelekea sana moto. Wamenishambulia sana mitandaoni. Lakini mimi ni mtu imara.
Anakujua.
Ni mtu imara. Nimepambana nao na nimewahakikishia kwamba kurukaruka kwao ndio kuiva kwao.
Marage.
Marage. Kwa sababu hii safari ya CHAN inaelekea na kuna mahala tutakutana. Na wamekuwa wakijivunia hii kwamba wanajaza uwanja wao wana nini. Lakini kimsingi ukiangalia kile kiwanja hakifanani na Benjamin Mkapa. Yaani ukiangalia unaweza kusema kile ni Kakarai ambako wanaingia watu wachache, afu Benjamin Mkapa watu walikuwa wanaingia tu mechi ya Madagascar hapa, ukiwapeleka pale hawana pa kukaa. Maana kiwanja wetu ni mkubwa zaidi kuliko uwanja wao.
Unazungumzia KMC na Benjamin Mkapa.
KMC na Benjamin Mkapa, sahihi kabisa. Lingine ambalo wao wameona kama ni jambo la maana na wamelizungumza vizuri hapa kwamba wanacheza kwa morali. Lakini kimsingi kilichotokea pale, ukiwa mtaalamu wa kuchimba mambo, Kenya wametengeneza maroboti yanayocheza uwanjani. Wanacheza kwa ajili ya hela. Sisi tunacheza kwa ajili ya taifa la Tanzania. Hatuchezi kwa ajili ya hela. Tunacheza kwa ajili ya heshima ya taifa letu. Na nikawaambia vizuri haya mambo ya hamasa rais wetu kayaanza zamani kwenye kila timu, hiyo ni ya kuogelea, timu sijui ya basket, kila timu mheshimiwa anafanya mpaka ngumi. Kwa hiyo sisi kwenye CHAN tunatengeneza wachezaji ambao ni wazalendo, wanaipambania Tanzania yao. Sasa wakatuambia nyie mna Unacheka nini? Unafurika? Ungekwama. Mheshimiwa.